Tunamhubiri Yesu. Yeah. Mama Chief, uko sawa? Sisi tunatembea tukimhubiri Yesu na Yesu ndiye mwokozi wa maisha yetu. Unamwamini Yesu? Asante Bwana. Habari zenu mama. Naona unafanya kazi nzuri. Sisi tunatembea tukimhubiri Yesu na tunaamini Yesu ndiye yeye ndiye anatuchunga maisha yetu kabisa, na anatuombea kila siku na anatufanya sisi tunakuwa watu wa kuheshimu watu wakubwa sana, si ndio?
Amen.
Kwa hivyo sasa uamini Mungu na biashara yako itakuwa kubwa, si ndio?
Asante. Amen.
Biashara ukifanya unamweka Mungu kwanza mbele. Mimi na hapa natembea na Mama Assembly na huyu ni mzee wa kanisa. So Mungu ndiye anatusaidia. Kama uko na kitu kidogo utaweza kumbariki Mungu.
Nikatie mboga ama
Asante.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza nisikilize pasta anasema nini.
usikilize neno mimi niende.
Juu hata pesa yako hata inisaidii.
Nikatie mboga.
Neno la Mungu ndio litanisaidia, sawa?
Nitakusaidia mboga, wachana na neno. Kama ni neno sikiliza, mimi naenda.
Kisha hata kitu ya kwanza ulipangi madeni.
Mama, wewe umeokoka kitu cha kwanza?
Mimi sijaokoka.
Kama hujaokoka naweza kukufanya ukaokoka leo.
Unalipanga deni? Unalipanga deni?
Nahitaji mboga.
Unahitaji wokovu?
Ulipangi deni?
Ah, mimi nikatie mboga, mimi naenda.
Wacha nisikize yenye pasta anasema. Pasta, tuendelee na neno.
Kama ni hivyo mimi naachana na vibanda zako naenda.
So
Enda, sina haja.
hiyo ni roho chafu ambayo haihitaji kumhubiri Mungu.
Customer ni wengi.
Shiba kuliko
Mimi naenda mahali pengine.
Neno peke yake ndio unashughulika nayo.
Customer ni wengi my friend. Enda rokota mbele, kibanda iko pale mbele.
Naenda, wewe baki na neno yako.
Asante Yesu.
Enda huko hata ununue huko.
Umekataa customer kumkatia mboga, unasikiliza neno.
Si mara ya kwanza unakujaga hapo mpaka na unilipi.
Sikiliza neno.
Mama, neno ndio inatusaidia
Wewe
Mimi
katika maisha.
unanilipa au
naenda, sitaki mambo ya neno.
Neno ya Mungu.
unilipi?
Nasikia njaa bwana.
neno hata inaweza fanya ushibe.
Mimi nasikia njaa.
Neno la Mungu linafanya unashiba siku zote.
Hii ndio inafanya watu wanashiba, sio neno.
Ndio nakwambia wachana nazo.
Biblia inatuambia kwamba usishughulike na mambo ya duniani.
Enda kwa customer mwingine. Vibanda ni mingi. Hebu enda.
Shughulika na neno la Mungu kwanza na utafanikiwa.
Songa mbele. Songa mbele.
Mama, asante kwa kunisikiliza.
Customer, wewe unasema aje?
Najua neno la Mungu, nafaa tukimbie Mungu kwanza, ndio mambo mengine.
Amen.
Sasa wakati mnakombana kwa vipanda hivi na mtu akitoka, sisi tunapenda neno la Mungu, tunasema neno
Huyu mama alipangi deni, wacha aende.
mwachie Mungu atalipa.
Asante.
Mama, siku ya leo nataka kuibariki kazi yako na uendelee kufanya kazi hii, ulishe watoto wako.
Amen. Hey.
Na Mungu aibariki kazi yako kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Wacha tuende tusongeshe neno la Mungu
Neno.
Hey.
mbele, sawa?
Asante.
Ubaki na Yesu eh?
Wachana na pasta na huyu
Asante, ubarikiwe.
Haya.
shemasi.
Shetani
Amen.
Kata mboga.
Mungu akubariki.
anakuzungumza na wewe.
Mungu akubariki.
Wachana nao pasta na huyu shemasi wake.
Akubariki sana. Yeah. So, ukiona yule mama ni shetani anazungumza na yeye. Mama anashughulika na mboga yake kwa kibanda, alafu yeye anakuja kusumbua sisi tukifanya neno la Mungu. Jamani, haijanifurahisha hiyo. Na huyo mama asipookoka,
Pia tunamwombea abadilike, tunamwombea abadilike.
ataona. Tunamwombea. Yeah.
Bwana asifiwe. Asifiwe
Salama.
kabisa. Labda nyinyi huko kwa salama, mimi niko poa. Sisi tunatembea kwa milango wakati wa Christmas hii tunaombea watu, at least kuna wenye wataenda nyumbani na kuna wenye watabaki Nairobi, tunaweka pamoja at least tutembee nao pamoja na neno la Mungu kabisa.
So sisi tumetembea tukimhubiri Yesu, na umkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Na pia tunaleta neno kwa kila boma kuhakikisha Christmas hii kila mtu anakula neno.
Nashukuru
Umheshimu Mungu, uishi na familia yako. Si uko na familia?
kabisa.
Ishi na familia yako vizuri na Mungu mwenyewe mumweke mbele katika maisha na ndoa yako itaendelea vizuri. Haya, tunashukuru sana.
Pia mimi nashukuru,
Uendelee kuwa na hiyo imani, mshike kanisa vizuri, sawa?
na pia mimi nashukuru.
Haya.
Asante
Haya, sitoonana.
kabisa.
Haya.
Hodi hapa.
Karibu. Ni nani tena anapisha na watu wanapumzika huko? Ni nani huyo?
Karibu ni sisi.
Nyinyi kina nani?
Sisi ni watumishi.
Watumishi wa Mungu,
Nani kwanza?
Mimi ni mtumishi Ramo na nimetembea hapa na baba chairman wa kanisa na nimetembea hapa na mama assembly.
Ehe. Mhm. Ehe, mnataka nini bwana?
Tumekuja kuhubiri Yesu, tumekuja kukuletea Yesu.
Ako wapi Yesu mwenyewe?
Yesu ako moyoni. Tumekuja na yeye.
Sasa ako moyoni mwa nani kati yenu?
Tumekuja na yeye ako hapa. Wewe jua tumekuletea Yesu.
Sasa mkisema Yesu, unasema nimuone kwanza kama ni mzuri ama ni.
Yesu tuko na yeye hapa. Wakati tunatembea na Yesu, tunamaanisha ukikubali Yesu ako ndani yetu. Tunasema tunaposomea Biblia hapa, tunakusomea Biblia kulingana na kufuata matendo, kwa sababu Mungu husema ukimkubali utafanya nini? Utaokoka.
Wewe umemkubali Yesu?
Sasa simjui nitamkubali aje?
Yesu huwezi muona na huwezi anakaa ndani ya moyo.
Sasa mnatangaza mnaniletea mtu hamuna na mumjui.
Huwezi muona na ule ni kuamini tu, imani tu.
Naomba mniletee ule ukisema pesa mimi naiona ndio hii pesa. Sasa mkisema Yesu na mimi simuoni. Mko
Yesu.
Sababu huwezi ona Yesu.
peke yenu. Sasa kama siwezi muona mnamleta, mmesema mmemleta Yesu.
Unakubali Yesu ama no?
Mkubali afanye nini?
Aokoa maisha yako
Kwani maisha yangu nani amemwambia imeharibika?
Ukishamkubali huyu Yesu ndio utajua mambo yake vizuri.
Yes.
Sasa lazima mnionyeshe Yesu mwenyewe ndio nimkubali. Wewe niambie tu Yesu mimi nimkubali na simjui.
Yesu yuko moyoni.
moyoni mwako.
Sasa kama kwa moyoni mwenu atamuona aje?
Ukimkubali Yesu, hata hapa pia tuko na Yesu mwenyewe.
Ah, nataka nimuone kwanza Yesu mwenyewe.
Yesu mwenyewe yuko hapa.
Huwezi muona.
Hata wewe kutembea ni Yesu, kuongea venye unaongea hivyo ni Yesu.
Ako hapa kwa wapi? Hapana, mimi bwana, mimi niko na pesa zangu.
Bila Yesu huwezi.
Sikiza nikwambie. Mimi nalipa nyumba, nakula vizuri, naishi. Sasa unaona sasa mchana pumzika. Sasa tungine naenda kuhangaika kutafuta mjengo na nini. So mimi niko sawa. Kama nyinyi mnaona Yesu, Yesu mwenyewe yuko hapa.
Unajua ndio watu ndugu, unajua ndio watu hupotea hivyo, kwa sababu wataki nisikize, kwa sababu watu unakataa Yesu, ndio maana unapotea unaenda jehanamu, kwa sababu wewe unakataa kutii Yesu, unataka kwenda kwa shetani.
Yesu hawezi nisaidia kitu chochote kwa sababu mimi niko sawa. Mimi sitapotea, nimepotea wapi? Mimi nimepotea wapi? Eh. Jehanamu ni wapi? Ni wapi huko? Eldoret, Mombasa mwana.
Sio Eldoret. Wewe ni kama
Unajua Yesu mwenyewe amekufanya mpaka ukakuwa mzuri.
Ile wakati utakufa
Kwa hivyo
Wacha niwaambie pesa zangu zinafanya kuwa vizuri bwana. Wacha madharau.
Yesu ndiye anakufanya unatafuta hiyo pesa.
Yesu gani mwenye sioni? Mmesema mmeletea Yesu.
Yesu ni ako mbinguni.
Yesu mwenyewe haonekani, mwenyewe hata mumjui. Yuko wapi Yesu mwenyewe?
mchungaji. Huyu ndugu ni kama roho yake ngumu, inafaa kubali tumuombee at least leo kama anaweza badilika mchungaji.
Hey. Nyinyi mko na kichwa mzuri nyinyi. Yeah.
Unaweza kubali tukuombee ili umjue Yesu.
Mniombe mimi ni mgonjwa.
Tunakuombea umjue Yesu, ubadilike, uokoke, umpate Yesu.
Mnielezeni mjue, shari mniombee nijue, kwani mnaniombea ndio nijue?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ya, amefanya nini?
Yesu ni mwana wa Mungu na anakuita ukuje kwake ili akuokoe utoke kwa hizi madhambi yenye uko nayo, kwa sababu huwezi kaa kwa nyumba ukifikiria pesa zitakukujia.
Na anaenda kusaliwa. Kujia.
Unastahili uokoke na umpate Yesu.
Tambi gani kwanza mimi nimefanya?
Ya kukaa kwa nyumba ukitarajia kuna pesa itakuja ikupate hapo.
Kitu ya kwanza mchungaji, hii nyumba acha, okay, tuongelee kitu kidogo ndugu. Hii nyumba iko na mke.
Bwana, mnaanza maswali gani bwana? Kuuliza mambo ya bibi tena hapa. Kwani mnataka kuchukua bibi yangu ama?
Nauliza.
Unataka kuokoka ama hutaki kuokoka?
Sasa kuna kitu maana nakuuliza ndugu, niko na sababu.
Unataka kumjua Yesu?
Nikiangalia ndani ya roho yako kuna kitu nataka nikuonyeshe kidogo. Maana najua kuna shetani anakusumbua. Na ukikubali naweza kunena na wewe kidogo.
Okay, shida ni mwenyewe mmemuona. Mmeona shida ni mwenyewe anisumbua hapa. Mmemuona?
Shetani unajua mimi na wewe tutamwona, lakini najua shetani yuko.
Ah, mmemuona? Sasa hivyo hivyo ndio mnasema ati Yesu Yesu na simuoni.
Kwa hivyo kama hutaki kumpokea Yesu, uko na shetani.
Sikiza, sikiza. Mimi siongeangi na watu mnajini sana.
Hey.
Hatuwezi toroka. Sisi ni watu wa Mungu.
Tokeni hapa.
Hatuwezi toroka. Sisi ni watu wa Mungu.
Tokeni hapa nyinyi. Tokeni hapa.
Sisi ni watu wa Mungu.
Biblia inatuambia ya kwamba
Sisi ni watu wa Mungu.
Tokeni hapa bwana.
wewe na
Mimi nakata mtu kichwa nyinyi. Mwezi nasema mambo ya Yesu hapa na Yesu mwenyewe hamna. Yesu ako wapi hapa?
Pole ndugu.
Nimeweza kama kwa baki mnasema yuko kwa baki.
muona, Yesu huwezi muona.
Yesu ni moyo wako.
Moyo wangu si niko nao.
Nitia
Kwani Yesu ako naye tena?
Unajua ukiwa na Yesu hata hii panga huwezi shika.
huwezi shika.
Ah.
Huwezi.
Bwana mnanipotezea muda, sawa?
nataka hiyo vitu.
Vitu gani?
Leta hii, ni shetani anakutumia.
Wewe endeni bwana, tokeni hapa.
Shetani anakudanganya ndugu.
Sitaki kuwa mtu bwana. Endeni, tokeni hapa.
Yaani unamkataa Yesu?
Yesu ako wapi? Mmesema Yesu ako wapi? Kwa baki hayuko, kwa mfuko hayuko. Nimemwona mnionyesha hayuko. Sasa mnanipea Yesu gani? Wacha kunigusa.
Wacha
Wewe, tokeni hapa bwana. Leteni kwa mtu anapumzika mnakuja
We kwani una
hapo ndugu.
msumbua. Nyinyi mna kazi ya kufanya nini?
we Bwana asifiwe.
Nakata mtu na panga. Tokeni hapo.
Ndugu.
Ah, huyu
Tokeni hapo wewe.
Utamtamani huyu Yesu.
hawa watu walikuwa wapi wa kuanza kanisa wakiwa wadogo? Wewe. Ah,
Ndugu.
Mtokeni hapo muende bwana.
Ona, sikizeni, wachaneni na yeye.
Mimi sitaki Yesu wenu wewe.
Kama amekataa kuokoka, kuokoka ni hiari, hatuwezi mlazimisha.
Ndio.
So wacheni tu na yeye, ile wakati ataamua ataokoka mwenyewe. Unajua hii si kulazimisha.
Naomba tufanye tu sala alafu sisi tuondoke. Haya, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, usamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Amina.
Wewe usilete.
Amina.